Mimi nilioa nilipoona muda wangu umefika kuoa na nimetimiza umri wa kuoa. Hazikuwa mbio za mashindano kwamba nataka kuoa kumzidi nani au kufanya harusi ya kumzidi nani. Nilifika wakati ambao naona sasa niungane na mwenzangu kutengeneza familia. Haikuwa kasi ya mbio ya kushindana ukubwa wa sherehe ama namna gani kitu kinaweza kufanyika. Kwa hivyo mimi sikuwahi kucompare harusi yangu na harusi ya mtu mwingine yoyote, wala sikuwahi kuchukua mfano kwamba harusi yangu iwe bora. Kwa hivyo ilifikia wakati ambao nimeona ni wakati sahihi wa mimi kama kijana kuingia kwenye ndoa kwa lengo la kujenga familia. Na nashukuru Mungu, moja kati ya vitu ambavyo vilifanya harusi yangu iwe kubwa ni support ambayo watu waliitoa. Haikuwa kubwa kwa mimi kuamua au kwa mipango yangu kwamba sasa nataka nifanye harusi iwe kubwa sana, bali watu wengi waliipokea kwa moyo na walijitokeza na walinisupport sana na nawashukuru mpaka leo. Kwa hivyo hata mimi wakati Jux anaandaa jambo lake nimeshiriki kwa kiasi kubwa sana toka mwanzo, kwa sababu nakumbuka hatua za awali wakati ameanza mahusiano na mkewe wa sasa. Mimi ni mmoja kati ya watu wa mwanzoni kabisa, tulikuwa tunazungumza, yuko kule kwenye NBA tunaongea video calls na nini, na nadhani ilikuwa sijui ni wimbo wa mabosi umetoka kitu kama hiko. Yule dada alijipost clip, Jux akanitumia, nikapost na hivyo. Kwa hiyo toka mwanzo tumeshirikiana katika kuona jambo lake linawezaje kuwa kubwa na zuri. Kwa hiyo linavyozidi kuwa kubwa, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nafurahi kuona nilishiriki kumwambia hili ni jambo jema, unaenda kuingia kwenye ndoa, ndoa inakuja na baraka. Na hata jana nilikuwa na chat naye, nyimbo zake tatu ziko kwenye charts kubwa za Nigeria. Nikamwambia unaona namna gani ambavyo ndoa imekuja na baraka, naye mwenyewe anakiri hilo. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kuona namna gani Jux ameweza kutuwakilisha kwanza sisi kama Watanzania, ametuwakilisha sisi kama wasanii, lakini ameonyesha mfano bora na yuko na furaha kama kijana mwenzangu akiwa na furaha kama vile nafurahi. Ni vizuri kuwa na vijana wengi ambao wana furaha, wanafanya vitu positive. Kama ambavyo unajua sasa hivi kuna challenges nyingi za watu kupata misongo ya mawazo, afya ya akili na vitu vingine. Kwa hiyo tunapopata watu ambao wanafanya mambo makubwa mazuri, yanapendwa, tuna haja ya kupongezana, na kiukweli Jux amefanya jambo kubwa sana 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 sana. Yeah.
Kwa kifupi, subiri kidogo, sorry. Kwa kifupi umemvulia kofia kweli.
Nimependa namna ambavyo ameifanya harusi yake. Ni moja kati ya harusi kubwa kuwahi kutokea Afrika. Kwa hiyo nampongeza, amefanya jambo kubwa na limepokelewa. Unajua, mara nyingi naambiaga hata rafiki zangu wengine, unapotaka kufanya jambo kama la harusi au nini, kutoka unapoanza usiwaze kwamba nataka kufanya harusi kubwa sana ya kufunika watu au kufanya nini. Waza katika ule upendo na nguvu uliokuwa nayo. Jambo la Jux limekuwa kubwa kwa sababu ya support pia alopata kwa watu, kwa sababu ya namna ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kulibariki kutokana na upendo wa baina yao wale watu wawili, na pia namna ambavyo Jux anaishi na watu wanaomzunguka. Watu wamejitolea, wamemsupport. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Lakini angesema labda toka awali kwamba nataka nifanye jambo kubwa, labda ajitenge na watu, afanye kama kwa level ya mashindano, labda watu wengine wangeona kuna haja ya kushiriki katika udogo au kutoshiriki, lakini watu wamelifanya jambo kwa nguvu na kwa upendo kwa sababu ya aina ya mtu mwenyewe ambavyo anafanya. Hivyo ndivyo vitu vinatakiwa kufanyika.
Watu wakawa wanahoji, hatujamuona Nenga kwenye watu walikuwa wanatupa tupa mizigo sana, mbona Nenga hatujamuona?
Hujaniona kwenye kutuza.
Chaga mwingi ama vipi?
Kiukweli nilichange hela zangu kwa ajili ya kutunza, nilikuwa na hela za kutunza. Lakini kiukweli kulikuwa kati ya vita ya nafsi na tukio. Kwa hiyo nafsi ilishindwa, nikagundua nina mahitaji mengi sana nikiwa Dar es Salaam nahitaji kuyafanyia kazi. Basi kwa bahati nzuri nilifanikiwa kuokoa baadhi ya kiasi kichache ambacho nilifanikiwa kukitoa kilitosha, lakini
Ambao ulichange kama ni kiasi gani jumla toto? Yaani ulikuwa umejiandaa bana, mimi nikifika pale nifanye fanye hata hizi kama dola ngapi?
siwezi kusema, lakini nilichange kiasi kingi sana ambacho baada ya kurudi kimeweza kufanya vitu vingi na yeah, kwa hiyo nashukuru Mungu na vitu vingi nilifanya ma duty free huko. Kwa hiyo lakini nilitoa, sio kama sikutoa kabisa, nilitoa na nyingine niliwapa pia kwa sababu niliwahi kuondoka ukumbini, niliwapa shida zangu wengine waendelee nazo. Kwa hiyo zipo ambazo nilitoa na nikawapa na watu wengine watoe, lakini nilichobakisha ni kingi kuliko ambacho nilikitoa.
Kwa huu muda mchache ambao umekaa kule kwenye harusi ya rafiki yako Jux, ukoje? Na labda pengine kwa wasanii ambao pia umeenda kwenye harusi ya Jux ni ukimtoa Diamond Platnumz ni wewe na mke wako nani? Labda kuna namna ambavyo mmepata labda exposure za connection na baadhi ya mastaa ambao wako Nigeria, kwa maana kwamba collaboration na nini.
Kwanza wasanii ambao tumeenda kwenye harusi sidhani kama ni mimi tu na mke wangu. I think alikuwepo Jinako pia. Na nadhani Ommy Dimpoz pia alikuwepo. Kwa wasanii walikuwepo, yeah. Na mimi Nigeria sio mara ya kwanza kwenda. Kwa hiyo kuhusiana na muziki wangu Nigeria kiukweli ni bado. Ni bado kabisa, siwezi kukudanganya. Natakiwa nifanye kazi kubwa sana, bado sana. Kwa hiyo lakini wapo wanamuziki ambao wamefanikiwa, ngoma zao zimefanya vizuri Nigeria. Zipo ngoma kubwa, mfano wimbo wa Jaiva, Mtoto Kautaka ni wimbo mkubwa Nigeria. Nyimbo za Jux, nyimbo za Diamond nyingi sana, nyingi sana ni kubwa. Bado pia kuna sehemu nilipita nikasikia nyimbo ya Vanessa Mdee, unaona? Nandy na Joeboy. Nimesikia nyimbo, yani sio kama nyimbo hazilii, Harmonize, nimesikia wimbo wake. Kwa hiyo tunayo nafasi, wapo wasanii ambao wanasikika zaidi, wapo wasanii wetu ambao wanasikika kidogo. Kuna sisi wengine bado kabisa hata kuanza kusikika. Kwa hiyo ni swala la kulifanyia kazi na kupigania kuhakikisha inawezekana, na inawezekana kwa ukubwa kabisa. Ni swala la kutengeneza mziki ambao wenyewe utazungumza, kwa sababu mziki ni vibe. Ikipigwa nyimbo ya Jaiva Mtoto Kautaka, the way watu wana vibe ni kama ni nyimbo yao. Hakuna mtu atabagua mziki unapokuwa mzuri na unapomfikia na anapata ile vibe ambayo anataka kuisikia kwenye mziki. Kwa hiyo soko la Nigeria ni sio kwamba ni soko rahisi, ni soko gumu, kwa sababu pia na wenyewe wana wasanii wengi na wenyewe wanalitegemea pia soko lao na soko la nje. Kwa hiyo sio soko ambalo watakupa nafasi tu ya kuingia. Lina namna yake. Wenzetu wana njia nyingi sana za kulinda masoko yao, kwa sababu hii ni biashara ambayo inatimiza ndoto za vijana wao wengi. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kutengeneza mikakati ambayo inaweza kuturahisishia sisi kupita au kupenya katika hayo masoko.